Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumai langu uko safi kabisa, lakini kwa upande wangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Bwana, kitu ambacho kimekuwa kitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii kuanzia siku hili ya jana mpaka hivi leo, yani kuanzia siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 katika mwaka 2022 mpaka hivi leo siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 katika mwaka 2022, ni mambo makubwa mawili tu. La kwanza kabisa, baada tu ya Cheed na KILLY kuondoka katika lebo ile ya Konde Gang. Lakini la pili kabisa, ni nini ambacho amekijibu KILLY na Cheed baada tu ya kutoka katika lebo ile ya Konde Gang. Sasa siku hii ya leo tutazungumzia jambo hili la pili. Jambo la kwanza tumeshalizungumzia kwamba kwa nini Cheed na KILLY walipoondoka katika lebo ile ya Konde Gang. Tunafahamu kwamba Jembe ni Jembe akiwa kama mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang aliweza kuandika waraka mzito kweli kweli, yani hii ni kama taarifa kwa umma. Aliweza kuandika taarifa kubwa kwa umma kama unaweza kuona hapo katika screen yako ni kwamba amekuwa akitoa taarifa kwa umma kwamba Cheed pamoja na KILLY, yani Ali Killy Omari aka KILLY na Rashidi Daudi Mganga aka Cheed hawataweza kuwepo tena katika lebo ile ya Konde Gang kuanzia siku ya jana, yani siku ya tarehe 10 mwezi huu ya 10 katika mwaka 2022. Jambo hilo tumeshalizungumzia siku ile ya jana na tumegusia gusia siku hii ya leo katika upande ule wa asubuhi ama majira yale ya asubuhi. Lakini siku hii ya leo ama muda huu hapa tutazungumzia jambo ambalo nini ambacho KILLY na Cheed wamekijibu tu baada ya kutoka katika lebo ile ya Konde Gang. Hilo ndo kubwa zaidi na hilo ndo limetoweka mpaka dakika hii, ni kwa nini KILLY na Cheed wamefanya hivi walichokifanya baada tu kutoka katika lebo ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, lakini pia vile mambo ni ya moto, muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Labda nikukumbushe kwamba tunafahamu kwamba siku ya jana timu nzima ya Konde Gang imetimiza miaka 4 tangia mtu mzima Konde Boy Harmonize atoka katika lebo ile ya WCB na kuanzisha lebo yake hii ya Konde Gang. Lakini ukiachilia mbali swala hilo la Harmonize kuanzisha lebo yake na kutimiza miaka 4 tangia maanzisho hiyo Konde Gang, KILLY na Cheed ni wasanii ambao walipata nafasi kuwepo katika lebo hiyo katika miaka 3 nyuma. Yaani wamekaa katika lebo ile ya Konde Gang takribani miaka 3. Lakini wasanii hawa wawili, yani KILLY pamoja na Cheed, wametoka katika kundi moja la zamani. Nazungumzia kundi lile la Ali Kiba, nazungumzia King Kiba, mitaa ile pale ya Ilala. Yani KILLY pamoja na Cheed wametokea kwa Ali Kiba, nazungumzia Ilala. Sasa bwana, ni kwamba tunafahamu kwamba Konde Gang waliweza kusitisha mkataba wao moja kwa moja kwa Country Wizzy Gaddafi Motown, lakini pia vile siku ya jana wameweza kusitisha mikataba yao pia kwa hao watu wawili, yani KILLY pamoja na Cheed. Na tunafahamu kwamba utaratibu ni ule ule, utaratibu ambao ulifanyiwa Country Wizzy pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang, basi ni vile vile utaratibu utatumika kuwafanyia upande huo huo wa KILLY pamoja na Cheed. Kwa upande mzima wa Country Wizzy aliweza kupokonya gari lake, nazungumzia gari ile ya Crown Athlete ambayo ilikuwa na namba ya usajili DYK 918. Hii gari Country Wizzy aliweza kupokonya timu nzima ya Konde Gang na kuweza kurudisha katika management yake ya Konde Gang. Lakini kwa upande mzima wa KILLY pamoja na Cheed, msimamo ni ule ule ambao ulipita kwa Country Wizzy, basi unapita moja kwa moja kwa KILLY pamoja na Cheed. KILLY pamoja na Cheed wamepewa nafasi ya wiki moja tu waweze kurudisha magari ambayo walipatiwa na management nzima ya Konde Gang. Hivyo basi ndani ya wiki hii ambayo imeanza siku ya jana, siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, wahakikishe warudishe usafiri wao ambao walipatiwa na timu nzima ya Konde Gang na kuweza kujiongoza wao kama wao. Lakini sasa tunafahamu kwamba hiyo ni utaratibu ambao uko wazi na tunafahamu kwamba hiyo ni sheria na ama ni mkataba ambao iko wazi katika timu zote na katika klabu tofauti tofauti katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa bwana, ni kwamba KILLY pamoja na Cheed, ukipiga katika peji zao za Instagram siku hii ya leo utagundua vitu ambavyo viko tofauti.
Imekuzungushia maduara hapo. Hiyo akaunti ya juu kabisa ni akaunti ya Killy, ya pili ya chini ni ya Cheed. Ukiangalia kwa akaunti ya Instagram ya mtu mzima Killy ana posti 268, ana followers 327,000, ana following 647. Lakini katika page yake hiyo anaweza kuweka hapo kuweka vitu katika bio yake, anaweza kuandika kwamba yeye ni musician, lakini pia vile akaweza kuandika pia kwamba ni mtu ambaye yupo katika lebo ile ya Konde Gang, yani kufa kuzikana ni Konde Gang. Lakini pia vile vile anaweza kuandika kwamba kwa mawasiliano unaweza kupata kwa namba hizo hapo, lakini kwa akaunti ya YouTube unaweza kukuta link ipo chini pale. Lakini kwa upande vile vile wa Cheed pia ni vile vile, yeye ana posti 325, ana followers 200, 233K na ana following 658. Lakini pia vile vile yeye ni musician, lakini pia vile vile ni mwanamuziki kutoka hapa Afrika Mashariki, lakini ni mwanamuziki ambaye aliandika kwamba atakufa na kuzikana katika timu nzima ile ya Konde Gang. Nimezungusha maduara hayo mawili uweze kuangalia vizuri nini ambacho Killy pamoja na Cheed wamekifanya baada tu ya kutoka katika record label ile ya Konde Gang. Kimoja cha zaidi ni kwamba ukiangalia katika maduara hayo nimezungushia mawili hapo, utagundua wazi kabisa kwamba ile timu nzima ya Konde Gang kwamba wako under sign by Konde Gang Music Worldwide, wameweza kuifuta, yani pamoja Killy pamoja na Cheed wameweza kuifuta hiyo sign ama hiyo caption, lakini pia vile wameweza kuweka link ambayo ya YouTube ambayo moja kwa moja ukigusa link hiyo itakuonyesha nyimbo ambazo ni za zinakuja hizi nyimbo mpya mpya ambazo za mwishoni mwishoni. Lakini nyimbo zile za zamani sidhani kama ziko tena katika mtandao wao wa YouTube, labda huenda chaneli za YouTube wamezikabidhi moja kwa moja katika upande mzima wa management ya Konde Gang, na ndio maana ukigusa hiyo linki hapo juu katika upande mzima wa Cheed pamoja na Killy itakupeleka katika nyimbo hizi za juu kabisa, ama nyimbo hizi za mwanzoni kabisa katika upande mzima wa Cheed pamoja na Killy, mtu mzima Killy. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba wameonyesha kuchukizwa kwa kitendo hicho, lakini mashabiki pia wamekuja juu kuonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wakipoteza muda miaka mitatu katika timu nzima ya Konde Gang, lakini hamna chochote ambacho wamekipata mpaka hivi leo. Cheed pamoja na Killy wamekaa miaka mitatu Konde Gang, lakini mpaka hivi leo hakuna mafanikio yoyote ambayo wameyapata. Hivyo basi mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao, ni kwa nini imekuwa hivyo. Timu nzima ya Konde Gang ni kama wananyanyasa wasanii na wanakuwa wanafanya wasanii waweze kudumaa na kutoendelea katika jambo hili la mziki wa Bongo Flava. Bwana, comment nyingi sana upande huu wa Instagram, yani comment ni nyingi mno. Yani nikianza kuzisoma hapa sitoweza kuzimaliza. Cha msingi tu ni wewe dondosha comment yako tuambie unahisi sababu ni ipi hasa ambayo imepelekea mpaka Harmonize kuwafukuza ama kuwaondoa katika record label hii ya Konde Gang, yani Killy pamoja na Cheed. Dondosha comment yako tuambie sababu ni ipi, lakini pia vile vile ni kwa nini unahisi Cheed na Killy wamepata nafasi hiyo ya kuondolewa? Kwa nini asingekuwa Ibra ama asingekuwa Anjella? Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.